Ndugu zanguni, tuna mgeni wetu hapa, ni mara ya kwanza kufika huku, Sheikh Athmani Khamisi, khatibu wa Masjidi Mtoro, Dar es Salaam. Nadhani huwa mnafuatilia fuatilia huko, mnaona. Leo Mwenyezi Mungu kamleta, yuko mbele yetu. Niwaombe kwamba tuendelee kusikiliza kwa makini. Sheikh Athmani, tunakuomba uchukue fursa hii kuongea na huu umma inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil mawsufi bil izzi wal qidami al ma'rufi bin ni'ami wan niqami. Wassalatu wassalamu ala nabiyil arabi wal ajami sayyidina wa maulana Muhammad sahibil judi wal karami wa ala alihi wa sahbihi sukkanil baiti wal harami wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmin ya'udu fihi adh-dhalimu ila khaliqihi bin nadami. Ya Rabbi najjina min kulli karbin bihadyi al-Mustafa mawla al-jami' wa hab lana fi madinatihi qararan wa rizqan thumma dafnan bil baqi' waj'alna mutamassikina bihi li'annahu huwa al-mawla ash-shafi'. Ayuha as-sada wal qada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenileta mahala hapa kwenye jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amenichagua kama ambavyo na nyie wengine amekuchagueni karibu kila mwaka. Akaona mwaka huu na mimi anichague kuja hapa. Namshukuru sana. Namshukuru kwa dhati min samimi qalbi shekhe wetu na baraka yetu Shekhe Abdallah Jamzuri. Mwenyezi Mungu ampe sururi, ampe na maisha mazuri, kwa sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, amenambia kwa kinywa chake mahala fulani huko, akinithibitishia kuwa ananipenda. Usifanye mzaha na kupendwa. Kupendwa ni neema kubwa na ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu kwa hakika huzaliwa mpaka wakafa hawajawahi kupendwa, ukitoa yale mapenzi ya mama yake mzazi, kwa sababu mama mzazi lazima akupende kama anataka au hataki. Lakini ukimtoa mama mzazi, kuna mtu hajapendwa mpaka leo, lakini kashadanganywa sana, kashalaghaiwa sana, hajapendwa. Sasa ukimpata mtu amekupenda kwa dhati, unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo ni neema yake. Namshukuru kwa kunipenda, kisha akatwabikisha mapenzi yake kwa kunialika na kunitaka nije mahala hapa. Kwa hakika uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhana, lakini sababu ni bwana mkubwa huyu, ndiyo mimi iwe nimekuja hapa. Thawabu zote nilizozipata toka na toka kwangu, tukisafiri kwa mambo ya halali tunalipwa, achilia mbali kama maudhui ya safari ni Mtume Muhammad. Mpaka nikafika hapa Tanga, Lushoto, sasa hapa niko Shumi, sio Mavumo.
Na hapa nimekaa nimesikiliza Qur'ani, nimelipwa. Hata nyie mmelipwa, kwa sababu hakuna jambo linafanywa bure, kila unalofanya unalipwa. Mola anasema inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya. Nimesikiliza Qur'ani, nimelipwa. Kadhalika nimesikiliza hapa Shamail Sharifa, Amdah Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hapa zimesomwa sifa za Bwana Mtume Muhammad. Tumesikiliza Sumtu Durar na Al-Akh Al-Fadhil wal Ustadh Al-Kamil Sheikh Kidago ametutolea vijitone kule kwenye Sumtu Durar. Tumelipwa. Walioimba na kutusomea wamelipwa, na si tuloitika tumelipwa. Na hata alokaa tu ameshikwa na shuur na hasasia ya kwamba hapa maneno haya anatangazwa Mtume Muhammad, ikawa naye anafurahi, amelipwa. Na hapa tumesikiliza mauidha mazuri kwa mwalimu wetu Sheikh Kidago, tumelipwa. Thawabu zote hizo lilizolipwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe na Sheikh Jamzuri, kwa sababu Mtume Muhammad katuambia addai ala alkhairi kafaili, anayealika watu kwenye kheri ni sawa na aliyefanya. Kwa hivyo thawabu zangu zote mimi nilopata kwa kauli ya Mtume Muhammad na huyu bwana mkubwa amepata. Mwenyezi Mungu aendelee kumbakisha. Amekuwa kwenye miji hii ndiyo kama alama ya utambulisho wa Mtume Muhammad. Mungu ampe kheri za dunia na akhera. Ndugu Waislamu wenzangu na wapenzi wa mtume wetu Muhammad, bwana mkubwa mmoja anaitwa Al-Imamu Al-Fakhru Razi rahimahullahu ta'ala. Najua mnamjua, ameandika kitabu kile kinaitwa Tafsirul Kabir. Aliwahi kusema innal waqa'i'a tataqaddam in ilmullahi ta'ala yataqaddamu ala alwaqa'i. Ukarriru alibara, inna ilma Allahi ta'ala yataqaddamu ala alwaqa'i. Elimu ya Mwenyezi Mungu inayatangulia matukio. Matukio yanachelewa, Mwenyezi Mungu anatangulia kujua. Kila utakalolifanya na ambalo umefanya, ujue Mola alilijua kabla hujafanya. Usifikiri Mungu ni kama sisi, mpaka tufanye yaonekane ndiyo tujue. Mie kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa kupita kwenye khayali yangu kama nitakuja kusimama hapa kabisa huku. Na mimi nawapa siri, ni mwoga kidogo wa milimani, ni siri yangu. Sasa naona leo kuanzia leo sio siri tena. Mimi naogopa ogopa milimani, na kinachonitisha milimani ni taarifa za aliyeumba milima. Hii milima imeumbwa kama sisi. Mungu katuumba sisi na kaumba milima, kisha akatupa taarifa ya kiyama kuhusu milima. Kuna maelezo magumu kuhusu milima, na bahati mbaya kiyama hatukijui ni lini, ndo shida sasa. Hatujui kinatokea saa ngapi. Anasema Mola, fatara aljibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab sina Allah alladhi atqana kulla shay'in. Wapenzi wa Mtume Muhammad, hii milima mnaona siku ikifika itakimbia mbio kuliko gari yako. Ataing'oa Mungu hii, na itakwenda different direction, kwa sababu uking'oka mlima huu ukang'oka na huu, na inakwenda tofauti na we upo katikati, na wengine tuko juu ya milima. Sasa nikisoma aya hizi na hofu hofu milima, maana siku yenyewe hatujui ni lini. Nilikwenda kule Pare, kule Pare ya juu kunaitwa Usangi Ugweno, nilikwenda kule nikawaambia watu wa Ugweno, muombeni Mungu muhame huku kabla ya kiyama. Nimewaambia Ugweno, tafadhalini kiyama kisiwakute huku.
Wayasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasifa wayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Ndo taarifa ya milima. Ataingoa Mungu milima hii, itakwenda kuliko ndege milima. Hebu niambie, ukiwa juu ya mlima we unakaa ndo unachunga mbuzi siku hiyo, unatengeneza tengeneza sijui mahindi, na mlima unakwenda mbio, na mwingine unatoka huku. Sasa mimi naogopa milima, naogopa milima, lakini inshallah tupate bishara nzuri. Bwana Mtume Muhammad ametueleza kwenye hadithi aliyopokea Abu Nuaim, anasema la taqumu saatu illa ala ashrari lkhalqi, kiyama hakitowakuta watu wema hapa duniani. Kiyama hakisimami ila kwa watu waovu. Watu wema kila kukicha Mungu anawachukua, wanakwenda wanaondoka, na nyie ni mashahidi. Sasa hivi ulimwengu unajaa watu waovu. Dunia, dunia, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulimwengu unafurika watu waovu. Imekuwa wale wema mpaka uwatafute kwa tochi na utie betri mpya. Hiyo tochi siyo betri za zamani, huwezi kuwaona. Kwa hivyo kiyama, na kwa sababu miji hii ndo kama hivi mnadhihirisha mapenzi ya Mtume Muhammad, endeleeni kukaa, kwa sababu kiyama hakitowakuta. Niacheni mimi na uoga wangu, nyie kaeni tu, hamna mbui, hamna mbui mosie. Kaeni, kiyama kitakuta mmeshaondoka. Allah atutie peponi insha Allah. Nilisema elimu ya Mungu inatangulia matukio, na ndiyo ujumbe wangu hapa leo insha Allahu taala. Sisi viumbe elimu yetu inachelewa, matukio yanatangulia, yanatangulia matukio.
Asante.
Umemwona Sheikh Jamzuri anaendeleza mapenzi yake hapa, na mapenzi ya aina hii ndio yanotakiwa zama hizi. Hizi zama mapenzi hasa ili yasiitwe majazi ni haya. Allahu Akbar. Unaona sasa, mimi nilikuwa najua kama Sheikh Jamzuri leo atanipa 10,000 hapa, lakini wallahi Mola alijua mimi kabla sijazaliwa kama kuna 10,000 nitaipata hapa leo. Mliohudhuria jambo hili mwaka jana mliandikwa kwa majina kama mtahudhuria pia mwaka huu. Mlijulikana na mwaka huu mtakuja. Na mie mwaka jana sikuwepo, lakini niliandikwa pamoja na nyie kuwa na mimi nitakuwepo hapa. Elimu ya Mungu inatangulia unayoyafanya. Muogope Mungu kwenye kipengele hicho. We ukianza kufanya jambo au kusema jambo, kashajua Mola kabla ya kusema na kabla ya kufanya. Tufanyeni mazuri, tufanye mazuri na Allah kashayajua kabla hatujafanya, ili twende tukalipwe vizuri. Na hakuna mazuri kwenye dunia hii kuliko kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo zuri kuliko mazuri yote. Hadithi zimetueleza albakhilu aduwullahi aduwun nasi qaribun minan nari baidun minal janna. Bakhili, mtu bakhili. Na Mtume hakuanza na bakhili kwenye hadithi hii, kaanza na mkarimu, akasema as-sakhiyu habibullah habibun nas qaribun minal jannati baidun minan nari. Mwenyezi Mungu atufanye kuwa watu wa sampuli hii. Mtu mkarimu anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mkarimu Mungu anampenda sana, lakini sio Mungu tu, na watu wanampenda. Ukiwa una tabia unatoatoa tu mkono wako huufichi mfukoni, kuna mtu atakuchukia? Watu ukitoa unachukua mapenzi ya watu pia. Sasa unakaa karibu na pepo ya Allah Subhana, na unawekwa mbali na moto siku ya Kiyama. Wewe utaingia kwa ukarimu, utaingia kwenye ile aya moja kwa moja, Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahati anfusuhum khaliduna la yahzunuhum alfaza'u alakbar wa tatalaqahumul malaika. Allahumma ij'alna minhum. Ukiwa mtu mkarimu umeshapenya kwenye aya hiyo, huna tabu duniani wala huna tabu akhera. Hakutaka mtume utengeneze wewe mafuhumu mukhalafa. Alivyosema karimu ni rafiki wa Mungu, rafiki wa watu, hakusubiri Mungu wewe utengeneze kinyume cha hayo maneno. Akasema mwenyewe walbakhilu aduwullahi, bakhili ni adui wa Allah, na sio Allah tu, aduwu nasi, na watu hawampendi mtu bakhili. Watu wote hawataki mtu bakhili. Labda huku Lukozi mtu bakhili anapendwa huku,
Hapendwi, hapendwi kabisa.
yuko mbali mno na pepo mtu bakhili.
Hata msikitini hapendwi.
Naambiwa hata msikitini mtu bakhili hapendwi, wacha mbali huku nje ya msikiti. Na mtu bakhili yupo karibu na moto, yuko mbali sana na pepo. Utakaa sasa unawaza zile anwa'il bukhli, maana ubakhili ni aksam. Kuna ubakhili wa salamu tu. Kuna mtu ukikutana naye kukusalimia anaona kama ndo anakutia peponi, anafumba uso, anaona nimsalimie mie huyu. Wallahi lazim nimeona ajabu. Kuna watu ni ndugu shakik, mtu na mdogo wake, baba mmoja mama mmoja, pale Dar es Salaam, waliishi miaka 3 hawaongei. Ni maadui ambao wakikutana yu'ridhu hadha an hadha wa yu'ridhu hadha an hadha, wanapishana, baba mmoja mama mmoja. Salamu pia wamekuwa mabakhili. Yule mmoja akapata safari ya kwenda hija, Mungu kamkirimu kwenda hija, inshallah Mungu atupeleke hija sote hapa. Sasa alipokuja kujiandikisha kwenda hija, kuna vitu tunafanya, Sheikh Yusuf anajua zile semina za mahujaji zile. Akatukuta tunatawalia semina zile, tukamwambia na tukawaambia, mnaokwenda hija nyinyi mmejitayarisha kwenda kupokea msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idhan na nyinyi wasameheni walokukosea. Wakati unakwenda kusamehewa, anza wewe kusameheana na wenzio. Aliposikia hayo maneno akanambia, Sheikh, sasa mimi nitafanyaje? Mimi na ndugu yangu hatuongei mwaka wa 3. Ala, hamuongei? Kulikuwa na nini? Akanieleza kadhia yao, na maelezo yake haya kama yaliswih ni kwamba huyo nduguye ndiyo mkosefu. Nikamwambia nenda kamuombe msamaha, wala tubal, kama yeye kakosea ni wewe kamuombe msamaha. Akanambia nimefanya sana lakini hataki, naomba twende ukanisaidie. Ananiomba mie. Nikachukua baadhi ya watu wetu nikamwambia twendeni tukamalize hili jambo. Mahala panaitwa Mikocheni. Tukaenda Mikocheni na huyo mtu anatupeleka kwa nduguye. Tulipofika mimi nikamwambia yule bwana, tumekuja hapa lakini tumekuja na jambo la kheri. Huyu ni nduguyo na bila shaka unamjua. Anasema hivi, kwenye tatizo lenu lililodumu kwa miaka 3, ametafakari kwa kina, na katika tafakari yake amegundua yeye ndo mkosefu. Ametueleza yeye amekosea, ametuomba tuje hapa kumwombea radhi. Huu ni uongo, hajaniambia hayo maneno. Yale maneno wala hakunituma. Na mnajua uongo umeruhusiwa baadhi ya maeneo, sio? Na maeneo moja ya maeneo kusema uongo ni kusuluhisha watu. Nikasema uongo pale. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Yule bwana akaniambia, Shekhe, mbona unamsemea? Maana maneno haya ni mazuri lakini mwenyewe si yupo. Mbona hapa inatokea kutayammam na maji yapo? Nikamwambia maji yatatumika. Hii tayammamu yangu ni mukaddiba, lakini maji yatatumika. Yule bwana amejishusha sana, kaomba radhi. Yule nduguye kamsikia, halafu akaniuliza mimi, Sheikh, kwani hija inagharimu siku ngapi? Hii ibada ya hija anokwenda fanya ndugu yangu inafanyika kwa siku ngapi?
Nikamjibu nikamwambia hija ni siku 5 au 6. Siku nyingi za hija ni 6 au ukitaka 5, kwa sababu kule Mina Mola kasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara, siku 5 au 6. Siku ya kwanza ya hija ni mwezi 8, inaitwa yaumu tarwiya. Siku ya pili ni mwezi 9, inaitwa yaumu Arafa. Siku ya tatu ina majina tele, inaitwa yaumu nahri, yaumul idil adha, yaumul hajjil akbari, yaum, ina majina mengi. Na siku tatu zinafuatia zinaitwa ayamu tashrik. Hija imekwisha. Anaambia shekhe, mbona huwa mnachelewa wiki 2 3? Naambia kuna ziarati. Tukitoka Maka ni dharura, tunakwenda kumsalimia Mtume Muhammad Madina. Na Mtume ukienda kumzuru Madina kashaweka ahadi, utakuwa naye siku ya Kiyama na ndo atakayekuombea. Tunakwenda Madina. Kwa hiyo wakichelewa watu ni wiki 2 wanarudi. Wengine tunakaa muda kule kwa sababu tunaongoza watu, huwezi kuacha watu. Akanambia shekhe, nisikilize. Kuanzia sasa hivi ndugu yangu asiwe na wasiwasi. Asafiri safari ya hija biamnin wa amanin, bikulli huduin wa itbiinanin, aende salama, akafanya ibada kwa usalama, aombe dua zikubaliwe, na mimi pia aniombee. Mimi nimemsamehe kwa wiki 2. Asiwe na wasiwasi. Yaani akiwa kule Maka asiwe na wasiwasi, huku ugomvi hamna huku. Lakini namgoja labda ahamie Maka na Madina, lakini akirudi atanikuta. Siku akikanyaga airport Dar es Salaam, nongwa yetu inaendelea pale pale. Ametoa msamaha wa wiki 2. Yaani huyo bakhili mpaka wa msamaha, hatoi msamaha wote. Sasa kuna aksamul bukhli. Ndugu Waislamu, ubakhili mkubwa kuliko wote duniani ni ubakhili wa kumswalia Mtume Muhammad. Na sio maneno yangu, amesema mwenyewe, albakhilu man dhukirtu indahu walam yusalla alayhi. Bakhili kamtaja mwenyewe bakhili mkubwa. Na ukisikia maneno haya huna haja ya kamusi. Ukisikia albakhili unafungua kamusi kweli? Bakhili ni mtu anayetajwa, anapotajwa bwana wetu Bwana Mtume Muhammad, alafu akagoma kanuna, hamswali Mtume, huyo ndo bakhili huyo. Uwanja huu kwa usimamizi mzuri wa mabwana hawa wametwita hapa kuja kupunguza au kuondoa ubakhili wetu. Tumeletwa hapa kuja kuondoa ubakhili ule wa kutokumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mwakani Mungu atulete tena tuje tumfurahie Mtume Muhammad. Na mwakani watakaokuja Allah kashawaandika majina, wameshaandikwa mwakani atakuja fulani fulani fulani, tumeshachaguliwa. Naona na mimi sijui nimo mule, shekhe, mimi nimo mwakani inshallah. Naweka nia hii, takuja mwakani hapa, najua Mungu kashaniandika inshallah, maana natamani hivyo. Nimeona raha nyingi sana huko, kwa hiyo nitakuja, isipokuwa ile hofu yangu ya milima, mniombee dua, mniombee Mwenyezi Mungu muondolee hofu ya milima huyu mtu kuja huku mwakani. Tuna malengo mengi sana katika maisha yetu. Nataka kwenda kukaa hapa hapa tulipokaa hapa. Nawaya wadhamair la yakadu yuhsiha kitabu hafidh. Kila mmoja akiulizwa hivi sasa kwenye dunia yako unataka nini, utashangaa majibu hapa. Mwambie mmoja, usiye ukunda mbwai, ukunda mbwai. Waulize mkunda mbwai, atakuja bana mkunda ughai, nkunda kuhaka, nkunda kuja, atasema mtu mambo. Sheikh Samiri anacheka. Malengo tunayo mengi sana, ila usisahau na malengo ulionayo Mungu anatangulia kujua kabla hujafanya. Anatangulia yeye kutambua malengo yako yote anayajua.
Tuwekeni malengo ya kuimarisha dini yetu, kwa sababu muda huu dini inakufa. Nataka kwenda kukaa. Dini hainawiri, na kila mmoja atanielewa. Dini hainawiri, inakufa, na inakufa kwa kasi. Kuna fikra, ni fikratun shaitania. Watu hudhani hivi sasa elimu inakuwa, wanadhani hivyo elimu inakuwa kwa sababu kuna haya mambo ya mitandao, tumeambiwa hapa elimu inakuwa. Hizi ni fikra mbaya mno. Chukueni hadithi moja ya Bwana Mtume alisema, afdhalul quruni karni, afdhalul quruni karni, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina thalathatu quruni mufaddala. Hadithi hii ukiizingatia utafahamu. Idha taamalta hadha alhadithi fahimta maana, utafahamu kumbe kila tukienda mbele hatupandi, tunashuka. Wakati bora kuliko nyakati zote ni ule wakati alipokuwepo Mtume Muhammad. Ule wakati bora kwa yote yote, wakati bora kwa ilmu, wakati bora kwa takwa, wakati bora kwa hishma, wakati bora kwa utu na ustaharabu. Hakuna zama bora kama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja zama za sahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mutaqaddimina, mutaakhirina, ila zamani a'immati almadhahib almatbu'a. Kila tukienda mbele hatuendi kuzuri kwa yote, kwa yote. Sasa huko nitoke mimi, tuje hapa hapa tulipo. Jalsa hii wamerehemewa watu leo. Kuna dua imeombwa kuwarehemu mashekhe hapa leo. Limetajwa jina la al-Allama Allamatu Nihrir alladhi kana alamun min a'lami hadhihi al-umma wa jabalun min jibali harasikhati rasiya. Ametajwa Sheikh Muhammad Ayub. Mwenyezi Mungu amuingize peponi bila hisabu, amuweke jirani na Mtume Muhammad. Sheikh Muhammad Ayubu katoa sadaka kubwa, sadaka ambayo unajaribu kutafuta mwenzie nani? Sasa sote tunakiri hapa leo, mwanachuoni gani leo unajaribu kumlinganisha na Sheikh Muhammad Ayubu? Nani ambaye anafika ushuru biishari ya bwana mkubwa yule? Sheikh Muhammad Ayubu kafundisha watu, na katika jumla yao ni Sheikh Alimul Allama Abi Bakari, Sheikh Muhammad bin Abi Bakari Al-Burhani. Mola amtie peponi bila hisabu na awekwe naye jirani na mtume wetu Muhammad. Nitajieni mmoja mwanachuoni kama Sheikh Muhammad bin Abi Bakari leo yuko wapi? Si wote toka hapa tunakiri kama hatuna lolote mbele yake, sote hapa. Na akitokea hapa sote tutanyenyuka na haturuhusiwi kusema. Sheikh Muhammad bin Abi Bakari kasomesha watu wengine wako hapa, waulizeni, na mie mmoja nitasaidia kuuliza. Katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, nani anadhani alifika nusu yake? Kwa hifdhi, kwa maarifa, kwa kujua, nani kama yeye kwenye wanafunzi wake? Na wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar nao wanasomesha, wako hapa kina Sheikh Samiri na tunasoma, sio? Na sisi wanafunzi wetu na sisi tutakufa, watasema hawakufika hata nusu yetu. Alafu na wanafunzi wengine watakuja hapo, wajukuu zetu hawatofika kama wanafunzi wetu sisi. Watakuja wanafunzi wengine shekhe wao ni mtandao, na wao hawatafika hata robo ya mtandao. Anayesoma kwa mtandao hafiki robo ya mtandao kwa maarifa. Hana mbieni, kwa elimu tunapanda tunashuka, tunashuka, elimu inakufa. Sasa hivi ni haja masa tupambane kuirejeshea heshima dini hii. Dini hii ndiyo jahazi la kuvuka kufika kwa Mwenyezi Mungu salama. Uislamu ndo jahazi tulilopewa. Kuinawirisha ni kufanyaje? Ni kuhakikisha watoto wetu hawa wote pamoja na mambo ya shule wanakwenda kwenye mabaraza ya mashehe kupata elimu. Hili lifanywe kuanzia sasa. Tuache mawazo ya kishetani.
Hivi tulipofika leo sio aibu. Nyumba ya Muislamu maskini, maskini wa chini kabisa, ana mwanawe yuko shule form 6, huyo maskini ana mwanawe yuko chuo kikuu mwaka wa pili, au sio? Lakini mwanawe la yaarifu walau ahkama alistinjai. Huyo mtoto kwenda chooni Muislamu afanyeje? Hajui, hajui kusoma suratul Fatiha. Lakini wana maneno watoto wa siku hizi, utadhani wasomi. Ukikutana nao unaweza ukawaogopa. Kitoto kimoja, kitoto changu mie bidhati kidogo kilinambia, baba, unajua mimi na wewe akili zetu sawa. Mimi nikaogopa sana siku ile. Anaambia mimi na wewe akili zetu sawa sawa, ulichonishinda wewe ambacho wewe umenizidi mimi sijui tu wapi unapata pesa. Nikajua ujambwanga hakunda hea. Anaambia na siku nikijua pesa unazipatia wapi, akili zetu sawa sawa, au mimi siku hiyo nitakuzidi. Sasa mimi najua kutumia kuliko wewe. Msighurike na ujanja janja watoto, wapelekeni madrasa. Afadhali mwanao afeli shule, na wala sioni haya kusema haya maneno kama kuna ninayemhofu, la, yani bora mwanao afeli shule afadhali kuliko kufeli kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako siku akizikwa hatokwenda kuulizwa ehe, what is the science, what is the civics, ili haulizwi. Ataulizwa hivi, madha kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammad, kaifa kunta tusalli, tasumu, tahuju, kaifa kana ma'aka birrul walidain. Ataulizwa mambo yanayomhusu Mungu, haulizwi sijui lo ni nini, sijui vitu gani. La, wapelekeni watoto wenu wamjue Mungu kabla nyi hamjafa. Mkifa mkiwaacha hawajui Qur'ani, hawajui chochote, na ni matumaini feki. Kilichokusumbueni nyi watu ni yale matumaini feki, tafaul. Kila mtoto anampeleka mwanawe shule ana matumaini feki, anajua mwanangu atakuwa waziri, atakuwa mkurugenzi, mwanangu atakuwa sijui mbunge, atakuwa sijui kamishna, atakuwa nani. Matumaini hewa. Nchi hii inazalisha wasomi wa digrii ya kwanza kila mwaka zaidi ya 17,000 18,000 nchi hii. Na haya niliambiwa na waziri wa elimu. Lakini wanaobahatika kuingia kwenye soko la ajira, iwe ajira rasmi au isiyokuwa rasmi, ukisema rasmi unaelewa ya serikalini na ile ya binafsi, hawavuki 3,000 walioajiriwa. Kama wasomi ni 18,000 wana degree ya kwanza bachelor, halafu wameajiriwa 3,000, mtaani wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi mtaani? 15,000. La lahum wala alaihim, wujuduhum kaadamihim, hawana lolote hao bwana. Hao taarifuhum bisimahum, wanajua kuvaa suruali imenyooshwa, ukisogea itakukata. Wananyoosha pasi hao watu. Hey. Halafu wanatia na kalamu nzuri mno, 3 4 kalamu, anatembea na kibegi mkononi, hana mia hata shilingi hana, lakini usimchokoze kwa Kiingereza atakuua. Hatari watu hao, na kila mwaka wanazalishwa. Watukufu wapenzi wa Mtume Muhammad, fanyeni hisabu hii ili mnisindikize tukakae. Miaka hii mtoto wako unampeleka nursery school, au sio? Na sote tumefanya hivyo. Ni miaka 3. Kindergarten ni miaka. Akitoka hapo mafrudh apelekwe shule ya msingi. Miaka mingapi? Miaka 7. Nchi hii mtoto wa darasa la 7 anazingatiwa ni msomi hapa Tanzania. Nyumbani kwako humzingatia, atamzingatia nani sasa? Darasa la 7 ndio nini sasa? Anakwenda kwenye kitu kinaitwa ordinary level, form 1 mpaka form 4, miaka 4, miaka na ile 10, atwendede pamoja, ile 4 ya form 4 na ile 10 ya nyuma mingapi? Maneno yanachoma choma haya, si magungungu, lakini tuambiane tu tena. Anakaa miaka 14 kasoma shule, haitoshi. Nchi hii mtu form 4 anakuzingatia nani?
Ukienda kuomba kazi una kijichechecho form 4 utaambiwa man anta bihaqi llahi alaika. Hebu tupishe bwana, wewe naenda kujua nani? Haitoshi, anakwenda kwenye kitu kinaitwa advanced level, ni form 5 na 6, miaka miwili, na ile 14 ana miaka 16 anasoma shule, lakini hajui kusoma suratul Fatiha akiswali. Huku kashafika miaka 16 anasoma. Mwanao huyo hapa form 6 itategemea credit gani anazo. Akiwa amedisco ku disqualify. Hapa Sheikh Dago ananielewa vizuri, namuona. Haendi kutafuta degree, atakwenda kwenye diploma, wengine certificate. Diploma kwa mfano anasomea manunuzi, diploma procurement ni takriban miaka 3, au sio? Diploma miaka 3, na ile 16 mingapi? Hamsemi 16 na 3 mingapi? Aya, 16, 19 yuko kalamu na yeye na kalamu, hajui alhamdu wala tahia, hajui wala kustanji mwanao, hamjui kabisa Mtume Muhammad. Anawajua watu wanaoshughulika na mipira wote anawajua. Sasa anakwenda degree. Degree ya kwanza ya udaktari chuo kikuu ni miaka 5. Nendeni Muhimbili mkaulize. Miaka 5 na ile 19 mingapi? Miaka 24. Kalamu na yeye na kalamu mwanao, miaka 24. Sasa ikiwa mwanao ulimshikilia kwenye dini yake mfululizo kwa juhudi hiyo hiyo miaka 24, ni msomi wa kiasi gani? Ni msomi wa vipi? Dunia inamjua. Kama katulia kumtaka Mungu miaka 24, wallahi dunia inamjua. Na ajabu ni hivi, ukisoma huko kwenye dunia, yale mafanikio ya dunia ni kubahatisha, wala sio lazima akuajiri mtu. Wewe soma tu uondoe ujinga, ukae huku Lukozi tulimelime tangawizi, au sio? Basi, lakini ukisoma dini vizuri, hiyo miaka 24, na kuwapieni watu wa mji huu, wallahi hutoishi kwa dhiki. Dhiki Mungu anakuondolea. Hui tajiri, lakini hutodhalilika, kwa sababu umetoa umri wako kumtafuta Mungu, umetoa umri wako kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnayo yataraji kwa watoto wenu, wawe maofisa, wawe nani. Matumaini feki kabisa, hawawi wote, wachache ndo watakuwa. Wengine tutarudi tukae huko huko tunalimalima na viazi na nini. Sio mbaya, sidharau kilimo mimi, lakini hayakuwa malengo yako hayo. Ulipomsomesha mwanao mpaka degree ulitegemea awe nani? Al-Akh Sheikh Samiri, na mwanafunzi wangu mimi mmoja amesoma Mzumbe, Bachelor of Administration and Human Resources, Mzumbe, akapata hiyo degree yake. Aberanda mitaani kutafuta ajira mpaka kakosa. Alichopata sasa hivi anafanya, anaendesha mkokoteni wa kuuza ice cream ule wa Bakhresa. Anakueleza, anaendesha mkokoteni wa Bakhresa wa barafu. Nimemuuliza mimi, mwanangu, hivi ungejua juhudi yote hiyo ulioifanya na miaka yote hiyo, kazi yako ndo ingekuwa hii, ungesoma kweli? Wazazi wako wangejua utaishia kazi hii, wangekusomesha? Tuacheni matumaini feki, tuinusuru hii dini, kwa sababu wajanja wamekuwa wengi, wasemaji wengi, uongo mwingi, dharau nyingi, heshima hamna, utadhani kiama kimefika. Ilindeni hii dini kuwapeleka watoto wenu chuo, na upambane. Kama kuna kufeli, sitamani hivyo, lakini kama kuna kufeli, bora afeli shule. Kufeli shule sio kufeli maisha, lakini kufeli kwa Mungu ndio kufeli duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh, asante sana. Jamani, tupo. Tupo. Nachopenda kwa Sheikh Athmani Khamisi, la yakhafu fillahi lawmata laim. Kama jambo liko kwenye mstari atakwambia tu. Sasa unafurahi shauri yako, unachukia shauri yako. Sheikh, asante sana bwana, asante sana. Hebu jaribu kidogo kwamba tulikuweko.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Asanteni, asanteni. Sasa tunakwenda mwisho.